Mtazamaji wa NIYOPALU TV, leo katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Tujifunze kwa Pamoja, leo tunaenda kumalizia mada yetu pendwa kabisa ambayo tulianzisha wiki iliyopita, kwa leo ndio tunaenda kuimalizia. Natumaini mzima kabisa wa afya na kuomba usikivu wako uweze kunisikiliza. Leo tunaenda kumalizia aina mbili za ukatili wa kijinsia. Aina ya kwanza ni ukatili wa kisaikolojia. Aina ya pili ni ukatili wa kingono. Kwa hiyo naenda kuanza ukatili wa kisaikolojia. Tunaposema ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kisaikolojia ni nini? Ukatili wa kisaikolojia ni hii inahusisha matumizi ya mara kwa mara ya kimakusudi. Matumizi hayo yanaweza yakawa ya kimaneno au ya kivitendo visivyo vya kimwili, kwa lengo la kumdhoofisha mtu kiakili na kiafya. Kwa mfano, kumdhoofisha mtu kiafya na kiakili, vile unavyompa mtu jina baya, unamuita mtu jina baya. Kuna wengine wana tabia wanaita wenzao majina mabaya. Mbwa, sio unaweza muone kwanza, ndio maana miguu membamba. Yaani hapo unakuwa unamwasili nini kiakili, na akishaasilika kiakili pia anaenda nini kuasilika kiafya. Na hii ukatili wa kisaikolojia inaweza ikapelekea madhara mbalimbali. Madhara hayo ni kama vile anaweza akapata vidonda vya tumbo, anakosa usingizi, anakuwa ni muda wote anakuwa anajihisi, anasahau vitu. Kwa hivyo ndo madhara ya nini? Ukatili wa kisaikolojia. Tunaenda kumalizia aina ya pili ya ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono hii hapa inamaanisha kuwa ni ukatili ambao unamfanyia mtu kulingana na maumbile yake. Ukatili huu kwa mfano kumbaka mtu, kumwingilia mtu kinyume na maumbile, hii inaweza ikapelekea ukatili wa kingono. Tunaweza vipi ili tuweze kukomesha ukatili wa kijinsia? Hapa inabidi serikali iandae miongozo mbalimbali ili iweze kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kingine pia, hata wewe unaonisikiliza, wewe unanitazama sasa hivi, unatakiwa ukiona kama kuna mtu anafanyiwa ukatili, unatakiwa uchukue hatua, maana kuna viongozi mbalimbali, viongozi wa mtaa, maafisa maendeleo, unaweza ukaenda ukawapelekea, wanaweza kusaidia, unaweza kushtaki. Hivyo basi tunaweza kutokomeza ukatili wa kijinsia. Nikisema hivyo sina la ziada, natumaini umenielewa kabisa. Nikukumbushe tu ndugu mtazamaji wa NIYOPALU TV, usikose kutusearch katika mitandao ya kijamii ambayo Facebook, Instagram, YouTube. Ukisearch tu pale NIYOPALU TV unaweza kutupata hapo. Asanteni sana.